Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club wakiwa wenyeji wa mchezo huo baada ya kualika Azam Football Club ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini tumeweza kushuhudia matokeo ni kwamba timu ya soka ya Simba pamoja na Azam zimeweza kutoshana nguvu baada ya kutoa sare ya goli 2-2, na tumeweza kushuhudia magoli ya Simba Sports Club yalipatikana dakika ya 27 kupitia kwa MK14 Meddie Kagere baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama aliweza kukosa penati baada ya Luis Jose Miquissone kuangushwa ndani ya boksi dakika 35, huku Azam katika kipindi cha pili wakicheza kabumbu safi na kupitia kwa Idi Suleimani Nado basi waliweza kusawazisha goli katika dakika 67 na dakika ya 76 Ayubu Lyanga akapachika bao la pili, lakini haikuchukua dakika nyingi, dakika 78 Luis Jose Miquissone akasawazisha makosa ya Simba na kutoa sare ya goli 2-2. Na tunaona mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka, mchezo ambao kila mtu aliweza kuvutiwa kiaina yake kutokana na jinsi timu ilivyokuwa inacheza. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club tumeona mashabiki hawajaridhishwa na timu ilivyocheza, yaani wengi wao wameweza kuchukizwa na timu haikujituma kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani wachezaji wa Simba walikuwa wamecheza wakiwa wameridhika, na tunaona wadau wengi wa soka hususan mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kuiomba Simba Sports Club na wachezaji kwenye mashindano makubwa wanaoenda, basi wasirizike mapema, waweze kupambana wanapopata nafasi, kwa sababu wao ndio wanaotegemewa. Na ukiangalia mwalimu Didier Gomes aliweza kufanya vitu vyake vya ukocha, basi inabidi wavionyeshe wakiwa uwanjani. Sasa wanaambiwa kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, baada ya mechi kuisha, ameweza kuposti ujumbe ambapo ujumbe huu huenda ukakutoa machozi wewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media, ambapo ujumbe huu unatoka katika Wakorinto wa pili mstari wa 4 mlango wa 8 mpaka mlango wa 9 kwenye maneno ya Biblia, ambapo Mohamed Dewji ameweza kuandika ujumbe huo na kusema kwamba pande zote twadhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Hayo maneno matakatifu ambayo yametoka katika kitabu cha Biblia, yani Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, ambapo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuandika maneno hayo baada ya Simba Sports Club kutoa sare dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara de la Bosi, kwa upande wake na yeye ameweza kuzungumzia mchezo huo na kuomba wachezaji wa Simba Sports Club wajitume na kumwambia mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Didier Gomes, basi kuna makosa ambayo yameweza kujitokeza katika mechi ya Simba dhidi ya Azam, basi ni fursa ya mwalimu kutumia makosa hayo kujirekebisha na kuangalia ni wapi ambapo timu imekosea, basi kuelekea katika mchezo ujao, basi Simba inabidi wawe katika fomu nzuri ambayo fomu hiyo itawapa raha mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa mchezo wa Simba unaofuatia ni nchini Kongo ambapo Simba wataenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo huo utapigika tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, unamshauri vipi kocha Didier Gomes baada ya kutazama mchezo wa jana Simba dhidi ya Azam wakiwa nyumbani, basi wameweza kutoa sare ya goli 2-2, na ukiangalia wachezaji ndio kama vile ulivyowaona walivyocheza. Mshauri mwalimu kidogo pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club, mshauri hapo, mpe neno katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.